Hello, mambo vipi? Karibu ndani ya Chimbo la Utalii. Na safari hii Chimbo la Utalii limefika Magomeni Usalama kujionea moja ya nyumba yenye historia kubwa kuhusu harakati za ukombozi wa Tanganyika. Ungana na mimi Salome binti Lubigisa ukajionee mengi yanayopatikana katika nyumba hii. Pengine unajiuliza kwa nini nyumba hii? Jibu ni kwamba nyumba hii ni moja ya nyumba ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuishi hapa pamoja na familia yake. Mariam Jarita ni mhifadhi wa nyumba hii iliyobeba kumbukumbu ya upatikanaji wa uhuru, ambaye anatuelezea historia fupi ya nyumba hii.
Hii ni nyumba Mwalimu alioishi kipindi harakati za uhuru zimechangamka. Kwa hiyo mipango na mikakati mingi ya kudai uhuru ilifanyika katika nyumba hii. Kama tunavyojua kuna vikao na mikutano ya hadhara mingi, lakini lazima kuna majumuisho ya wale viongozi. Mkutano leo umeendaje, kujadiliana hili na lile, vilifanyika katika nyumba hii.
Kama wahenga wasemavyo, utamu wa ngoma uingie ndani ucheze. Basi nasi baada ya kupata historia fupi kutoka kwa mhifadhi wa jengo hili, tuliweza kuingia ndani na kujionea mengi yanayopatikana katika nyumba hii.
Sasa karibu ndani ukapate kujua nini kilichomo ndani.
Nyumba hii ni ndogo tu, ila imebeba historia kubwa ya Tanganyika hadi Tanzania. Na ndani ya nyumba hii tumepata kuonyeshwa picha ya Mwalimu pamoja na familia yake, pamoja na wanaharakati wengine alioshirikiana nao katika kutafuta uhuru wa nchi yetu. Moja ya sehemu ambayo imebeba siri kubwa ya vikao vilivyokuwa vikizungumzwa nyumbani kwa Mwalimu basi ni hii sebule na katika makochi haya.
Unaliona hili kochi? Ndilo alilokalia Mwalimu enzi hizo, sio yeye, yeye na wanafamilia wake, lakini yeye na wanaharakati wenzake. Ndio hili hili. Kuna maboresho madogo sana, kwa sababu kama unavyojua kitu cha miaka ya 50 lazima kitakuwa labda kinabomoka, kinafanyaje, lakini tunarudishia, lakini hatupotezi uhalisia wa kile kitu halisi, ili sasa vizazi vinavyokuja viendelee kuona maisha yapi aliishi Mwalimu, mpambanaji wetu, baba yetu wa taifa.
Ukifika hapa utaona mtiririko wa uhifadhi na umiliki wa nyumba hii kuanzia Mwalimu hadi kuifikia serikali.
Lakini mbele zaidi tulienda kuthibitisha, watu wanashangaa, nyumba hii kweli aliishi Mwalimu? Hii nyumba ni ya kisasa tu kwa sababu Mwalimu alishaenda mataifa mbalimbali, alishapata exposure. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa na ramani yake nzuri, lakini nyumba hii ni ya miaka hiyo. Na hapa tuna hati mbalimbali kuanzia mmiliki wa kwanza ambaye ni baba wa taifa aliyemuuzia, ilienda kwa nani baadaye, mpaka mwisho inapokuja kuwa chini ya Wizara ya Mali Asili na Utalii, idara ya mambo ya kale.
Baba wa Taifa hakuacha kutumia misemo kama njia ya kuhamasisha wananchi kutafuta uhuru wao, na baadhi ya misemo aliyotumia utaipata humu ndani ya nyumba hii ya kumbukizi.
Lakini hilo Mwalimu alilifanya kwa vitendo, huku alipokuwa akiwaambia wananchi wake au Watanganyika wenzake, uhuru wa kweli unahitaji bidii mfululizo. Tumeamua kutafuta uhuru, tutoke kila siku, leo, kesho, kesho kutwa. Sio tumetoka leo, kesho tunalala, kesho kutwa. Kwa hiyo lile alilolifanya pale katika uamuzi wa busara alilifanya kwa vitendo. Ndio.
Lakini pia ukifika katika nyumba ya kumbukizi ya Mwalimu utapata kuona televisheni ambayo inaonyesha video za Mwalimu akiwa katika harakati zake. Je, unafahamu uamuzi wa busara? Basi Mariam huyu hapa akielezea zaidi juu ya uamuzi wa busara ambao Mwalimu alichukua juu ya nchi yake.
Kuna uamuzi mkubwa sana ambao aliufanya baba wa taifa ambao hatujui asingeufanya leo hii taifa letu lingekuwa wapi. Tumeuita uamuzi wa busara, uamuzi wa kuacha kazi unayolipwa uende kulipambania taifa lako. Ule ni uzalendo. Kwa hiyo ndio hapo mwaka 55 ambapo Mwalimu alitakiwa kuamua moja, aidha kuendelea na kazi ya ualimu au siasa. Kumbuka alikuwa akifanya kazi katika, alikuwa akimtumikia mkoloni. Mwalimu hakutaka kupewa siku mbili wala mwezi, aliamua hapo hapo, mimi nimechagua siasa. Kwa hiyo alilichagua taifa lake.
Moja ya kifaa kilichosaidia harakati za Mwalimu juu ya upatikanaji wa uhuru ni redio.
Hii redio ilisapoti sana harakati za uhuru. Ukija hapa utaweza kuona ilikuwa ikishika chaneli ngapi za kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ilimsaidia Mwalimu kupata taarifa mbalimbali, Ilimpa moyo kusikia taifa fulani linapambania uhuru, taifa fulani limepata uhuru, kuona kwamba kumbe sio sisi tu tunaopambania uhuru wetu, lakini kumbe inawezekana, mbona kina fulani wameweza. Kwa hiyo hii ilisapoti sana, na ndio maana iko hapa kwa ajili ya kumbukumbu hiyo.
Kuna vijana wangu wa miaka 2000 hawaelewi hiki ni kifaa gani. Basi kifaa hiki kinaitwa bao la kete ambacho Mwalimu alikitumia sana katika harakati zake.
Lakini hili bao hapa unaloliona sio bao tu kama linalochezwa huko mtaani, ni bao ambalo lilisapoti sana harakati. Sasa lilisapotije? Na leo mtacheza bao hili la Mwalimu muweze kuona utamu wa bao. Ehe. Sasa Mwalimu alikuwa akicheza bao hili, alikuwa akicheza, walikuwa wakiweka hapo nje kwenye kibaraza, wanacheza, watu wanajiunga nao, wanacheza, wanacheza. Lakini katika kucheza Mwalimu aliweza kujua mengi kuhusu Watanganyika wenzake, kuhusu utayari wao katika kutafuta uhuru wa taifa lao. Kwa hiyo alikuwa akiuliza, je, mkutano wa jana mnaonaje? Kweli watu wako tayari kupambania taifa lao? Mnaonaje? Kwa hiyo alikuwa akipata feedback ya mikutano mbalimbali kupitia bao hili. Lakini hata ambapo alipita mtu ambaye ni mkoloni nje, hakujua kinachojadiliwa kwa sababu hawakutaka kuona vikundi vya watu kujadili na kushawishiana kutafuta uhuru. Kwa hiyo bao hili lina nafasi kubwa sana katika harakati za uhuru, japo ilichezwa upendo wa baba wa taifa.
Na sisi pia tulipata nafasi ya kucheza mchezo huu wa bao la kete. Usishangae maana niliwafunga sana ndugu zangu. Licha ya kuona wanaharakati wengi katika picha pamoja na Mwalimu, ni mwanamke mmoja jasiri aliyesimama na Mwalimu katika harakati alizopiga ni Bibi Titi. Umaridadi wa mavazi ya Mwalimu aliyoyavaa yalishonwa na cherehani hii unayoiona hapa, na aliyeshona mavazi ya Mwalimu alikuwa Omar Selemani Sungura. Hatimaye tumefika katika chumba alichotumia Mwalimu na mke wake Mama Maria Nyerere katika kupumzika.
Sasa baba alikuwa akipenda kusoma lakini kuandika. Kwa hiyo tukaona kwa nini tusiweke kabati hapa tukaweka vitabu. Kwa hiyo hapa kuna vitabu mbalimbali alivyoandika Mwalimu na vilivyoandikwa na waandishi wengine kuhusu Mwalimu, kuhusu siasa, kuhusu ujamaa na kujitegemea na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hapa wanaokuja wanapata nafasi ya kusoma. Kusoma vitabu hivi. Ni wanafunzi, ni watu wazima tu wanataka kujua historia kwa sababu kila mtu ana upenzi wake. Kwa hiyo wanapata nafasi. Kuna waandishi walivutiwa kuhusu kesi ya uchochezi. Mwalimu alikuwa akishtakiwa kesi mbalimbali kwamba ni mchochezi, vile anamwambia watu msikubali. Yeye mna akili timamu, kwa nini mtawaliwe? Kwa hiyo watu walivutiwa. Lakini kile kitendo cha Mwalimu kuacha kazi ya ualimu kiliitwa kitendo uamuzi wa busara. Kwa hiyo waandishi wengine walivutiwa wakaandika, lakini tukaweza kupata historia ya Mwalimu kuanzia kuzaliwa na maisha yake. Lakini Mwalimu alikuwa na misemo yake mingi mingi midogo dogo. Pia tuna quotes za Mwalimu unaweza ukazipata kupitia makumbusho yetu.
Sikutaka kupitwa na kitu, nami pia nilipata nafasi ya kuchagua kitabu kimoja kwa ajili ya kusoma na kujua mengi kwa undani zaidi. Najua wengi wanatamani kujua zaidi juu ya fimbo hizi, lakini Mwalimu alikuwa na fimbo nyingi, na ndani ya nyumba hii utapata kuona mfano wa fimbo za Mwalimu za aina mbili, fimbo fupi pamoja na fimbo ndefu.
Sasa watu walikuwa wakimwona Mwalimu na kifimbo kifimbo. Hiki ni mfanano, kwa sababu tulijaribu kuomba kile halisi, tukaambiwa tu hiki ni cha familia, lakini mkitaka yupo mtu ambaye anaweza akatutengenezea. Kumbe bwana Mwalimu alikuwa na fimbo nyingi sana, na mimi nilikuwa mmoja wapo kwenda Butiama kupata kujua kuhusu fimbo. Mimi nikienda nilienda na lengo la kafimbo haka ambako watu walikuwa wakimuona nako sana, lakini kufika nilionyeshwa fimbo nyingi sana. Kwa hiyo katika zile fimbo na maelezo nilopewa tulichukua mbili, kwa sababu walituambia akichukua fimbo kama hii anakuwa yuko mtaani tu, anaenda kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo ukimwona baba anajua tu baba yuko around, lakini wakimuona ameshika hii wanajua baba ametoka, yuko kisiasa, kuna sehemu kuna mkutano. Kwa hiyo tukaona makumbusho yetu, kwa sababu iko hapa, ni nyumba iko katikati ya nyumba zingine, kuna ujirani mwema, tukabeba hii. Lakini kwa kuwa tunazungumzia harakati za ukombozi na siasa, basi tukachagua fimbo ile. Kwa hiyo huu ni mfanano wa fimbo ile, mfanano
Hiki kitanda unachokiona ndicho kitanda alichotumia Mwalimu pamoja na Mama Maria Nyerere.
Hiki kitanda ndicho alichotumia Mwalimu na Mama Maria.
Kasoro hili shuka tulishindwa kupata shuka la kipindi hicho, lakini katika kuongea na wazee wakasema kipindi hicho mashuka ya tausi yalikuwa ndio yenyewe.
Urembo ulianza kitambo bwana. Mama Maria alipenda urembo na kapu hili unaloliona alitumia kama dressing table aliyoweka vipodozi vyake ndani yake.
Lakini Mama Maria alikuwa mrembo. Hapo unaweza ukaona hiyo ni dressing table alikuwa akipanga vipodozi vyake. Kwa hiyo mabinti wa kisasa wasijione kwamba wamengine sana. Alianza Mama Maria kitambo sana.
Mbali na siasa, Mwalimu alikuwa ni mtu wa imani na alikuwa ni Mkatoliki aliamini katika dini yake.
Mwalimu alikuwa Mkatoliki na alipenda kila alipo iwepo sanamu ya Bikira Maria. Kwa hiyo tulikuta kidogo imenyooka, lakini tulitengeneza ikawa na muonekano huu kwa sababu wapo wahifadhi kwa ajili hiyo. Hapa tuna kipochi pendwa cha mama alikuwa akibeba katika mitoko na tuliweza kukipata kwa mke wa baba mlezi wa Mwalimu. Kwa hiyo kipindi hicho tunakusanya mikusanyo hii tuliweza kupata na hicho.
Lakini pia tulipata nafasi ya kuona kifaa walichotumia kuchemsha dawa za asili walizotumia kipindi hicho.
Pamoja na kwamba Mwalimu alisoma mpaka masters, msomi mzuri, Mama Maria naye alisoma, lakini hawakuacha asili. Tunarudi hapa kwenye chumba hiki unachokiona, walikuwa wakichemsha dawa inaitwa enema. Kwa hiyo mtu ana ukwamo ule tunaita constipation kwa sasa hivi, mtu anapata shida kupata choo. Yes, lakini mtu anachemshiwa dawa anakunywa, unakuta ile malaria huipati. Kwa hiyo hawakuacha asili.
Naam, nimepata kujifunza mengi yaliyobeba historia kubwa ya Tanganyika ndani ya nyumba hii ya kumbukizi. Nami ni wahamasishe Watanzania wenzangu kutembelea katika historia za Tanzania na kujifunza mengi kuhusu nchi yetu. Waswahili husema nyumbani ni nyumbani na mcheza kwao hutunzwa, kama vile Mariam Jiratu, muhifadhi katika nyumba hii, anavyowaita Watanzania wenzake kutembelea katika nyumba hii.
Nawahamasisha Watanzania wote, watu wazima na watoto, kuja kujifunza historia ya upatikanaji uhuru. Wazazi, waleteni watoto wajifunze. Wamekuwa wakimuona tu Mwalimu katika picha, wengine wakizaliwa alikuwa hayupo, lakini kila Oktoba 14 wanafanya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, lakini hawajui Nyerere kwa nini mpaka leo anakumbukwa. Ni miaka 25 hayupo, lakini anakumbukwa. Na ukweli ni kwamba ataendelea kukumbukwa kutokana na aliyoyafanya. Tawaleteni hapa wapate kujua aliyafanya yapi mpaka leo taifa haliwezi kumsahau. Sasa usiache kusikiliza 91.7 City FM. Utalii ni raha, tukutane kwa Mwalimu Nyerere.
Karibu Tanzania, karibu tujifunze historia ya Tanzania, karibu tutembelee hifadhi za Tanzania. Langu jina ni Salome binti Lubigisa. Usiache kusikiliza 91.7 City FM. Utalii ni raha, tukutane barabarani.